Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Damas Ndumbaro, tunapenda kukukaribisha sana katika kongamano la 8 la Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani. Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani hakina upekee zaidi ya uduniani. Tofauti ya Chama cha Kiswahili, Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani na vyama vingine vya Kiswahili ni kwamba upekee wake tu ni huo wa uduniani, lakini malengo ni yale yale ya kukikuza Kiswahili, kukieneza Kiswahili, na ndio maana tunashirikiana na taasisi na asasi na vyama mbalimbali kufanya jukumu hili. Tunashirikiana na wadau mbalimbali, magwiji, wataalamu wa lugha ya Kiswahili, wachapishaji, tunashirikiana na wafanyabiashara, tunashirikiana na makampuni mbalimbali ambayo si tu yana mapenzi makubwa kwa Kiswahili, lakini yanatoa huduma mbalimbali kwa Waswahili. Kwa hivyo chama chetu kinajivunia kuwaleta Waswahili na wadau wa Kiswahili kutoka maeneo mbalimbali duniani. Na chama hiki kinaongozwa na bodi ya uongozi, na Mheshimiwa Waziri, naomba nitumie fursa hii kukutambulisha kwa baadhi ya wajumbe wa bodi ya CHAUKIDU ambao wako miongoni mwetu. Nitawataja baadhi kwa majina yao na wengine nitaomba wasimame tu kwa sababu ya muda. Lakini ningependa kuanza na mkurugenzi wetu, mkurugenzi mtendaji wa CHAUKIDU, Daktari Musa Hans, ambaye yuko hapa katika meza kuu. Huyu anatoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na amekuwa ni mtendaji mkuu tangu yeye na mimi tulipochaguliwa rasmi kuwa viongozi wa juu wa chama hiki pale mwezi wa 4 mwaka huu. Lakini miongoni mwetu tunaye rais mstaafu wa Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani, Profesa Leonard Mwaka, yuko pale amekaa. Profesa Mwaka ndiye rais mtangulizi ambaye alikuwa kabla yangu mimi kuwa rais, na nitambue jitihada zake kwa sababu kimsingi wakati tunaanza mipango ya kongamano hili alikuwa ndiye rais wa CHAUKIDU na ameshiriki kwa kiasi kikubwa kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Kwa hivyo Profesa Mwaka, karibu sana. Ningependa kumtambulisha makamu wa rais wa sasa Profesa Iribe Mwangi ambaye alitambulishwa awali na MC. Yeye anatoka Chuo Kikuu cha Nairobi, Kenya. Nilisahau kutambulisha chuo anachotoka Profesa Mwaka, anatoka Chuo Kikuu cha Howard kule Washington DC, Marekani. Lakini pamoja naye tuna mhazini wetu ambaye hayuko hapa, yeye yawezekana anatufuatilia kwa Zoom, lakini jina lake ni Mwalimu Happiness Bulugu ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Cornell kiko kule New York, Marekani. Na tuna katibu mwenezi wa CHAUKIDU ambaye ni Daktari Sera Ndanu Ngesu, yuko pale, anatoka chuo cha Southeastern Kenya. Na mheshimiwa, miongoni mwetu pia, kwa sababu Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani kinachagua viongozi na kinaweka utaratibu mzuri wa kufanya hivyo, tuna mwakilishi wa tume yetu ya uchaguzi na masuala ya katiba miongoni mwetu ambaye pia ni rais mstaafu wa Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani, ni Profesa Mahiri Mwita, yuko miongoni mwetu hapa. Profesa Mwita anatoka Chuo Kikuu cha Princeton kule Marekani. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wajumbe wa bodi ni wengi wako hapa, naomba tu ni watambulishe wengine wote. Wale ambao sijawataja kwa majina, tafadhali simameni ili wanachaukidu pamoja na Mheshimiwa Waziri na meza kuu wapate kuwaona. Wale ambao ni wajumbe wa bodi ambao sijawataja kwa majina mko hapa, tuna Profesa Shani hapo, Dr. Njogu, karibuni sana. Sasa pamoja kwa pamoja na wale ambao niliwatambulisha awali, tafadhali tusimame ili Mheshimiwa Waziri pamoja na wajumbe wengine waweze kuwaona.
Karibuni sana. Dr. Levi Masereka, kuna kiti chako kiko hapa, kwa hivyo tafadhali chukua nafasi hiyo. Asanteni, kaeni. Mheshimiwa Waziri, miongoni mwetu pia tuna wajumbe wa bodi ya wadhamini ya CHAUKIDU. Si wote lakini wako baadhi hapa. Na wawili ambao ndio wako hapa pia walishatambulishwa tayari. Tunaye mzee wetu Abdulatif Abdallah ambaye ni mshairi maarufu. Tafadhali simama tena. Asante sana mzee wangu. Na pamoja naye tuna Profesa Clara Momanyi ambaye naye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini. Karibu sana tena, usimame, karibu sana. Na wajumbe wengine wa bodi ya wadhamini kwa mujibu wa katiba ya CHAUKIDU ni pamoja na marais wastaafu wa Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani. Kwa hivyo tuna Profesa Leonard Mwaka ambaye umemuona, pamoja na Profesa Mahiri Mwita ambaye naye pia nilishamtambulisha kwako. Mheshimiwa Waziri, tuna wanakamati mbalimbali ambao wamefanya kazi hii kubwa na ningependa ni watambue. Tuna mwenyekiti wetu wa kamati Mwalimu Said Omar ambaye kiukweli amefanya kazi kubwa sana. Karibu sana. Na pamoja naye naomba wale wajumbe wa kamati ya maandalizi ambao mmekaa maeneo mbalimbali, tafadhali simameni tuwapatie utambulisho wa kipekee. Popote pale mlipo, simameni, pungeni mikono ili tuwaone. Asanteni sana, asanteni sana kwa kazi yenu kubwa sana ambayo mmeifanya. Sasa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, nipende kutoa shukrani za kipekee kwa wadhamini mbalimbali, watu ambao wamewezesha shughuli hii kufanyika. Tayari Mheshimiwa Nyambari Nyangwine ameshatambulishwa, tafadhali punga tena. Na wadhamini wengine ambao wako miongoni mwetu, kama tuna wadhamini wengine ambao wako hapa, pamoja na Bakiza, Bakita, tafadhali pungeni mikono. Kakama, pungeni mikono. Tunakushukuruni sana kwa kuonyesha ushirikiano mkubwa kwetu. Mheshimiwa Waziri, bila kuchukua muda sana, ninaomba kutamka sana kwa sababu nimeomba kufanya hivyo. Nadhani haya majukumu yangekuwa yamekabidhiwa kwa Mheshimiwa Waziri, lakini niseme kwamba kongamano letu limefunguliwa na Mheshimiwa Waziri, uwepo wake hapa unaonyesha hivyo. Kwa hivyo karibuni sana, mjisikie mko nyumbani na tuendelee na shamra shamra za kongamano letu. Asanteni sana.